Waziri wa Elimu George Magoha leo amezindua kampeni ya nyumba hadi nyumba kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la nane mwaka jana wamejiunga na kidato cha kwanza. Hii ikiwa ni mojawapo ya mikakati ya serikali kuhakikisha kuwa asilimia 100 ya wanafunzi wamejiunga na shule za sekondari. Magoha amewataka machifu na manaibu wao kusaidia kuhakikisha utekelezwaji wa sera hiyo. Inasemekana kwamba asilimia 40 ya wanafunzi bado hawajafika shuleni.
Mtaani Kibra asubuhi ya Jumatatu, Waziri Profesa George Magoha aliongoza msafara wa maafisa kutoka wizara yake kuzuru nyumba na vyumba walimokuwa watoto ambao bado hawajafika shuleni. Magoha akipata rekodi ya wanafunzi kutoka shule walimosomea au hata wanapotarajiwa kujiunga.
Mimi naitwa Magoha sana Magoha. Wewe unaitwa nani? Sasa kwa nini mtoto yako hajaenda shule? School fees imekulemea na unalala naye, unataka kufanya naye nini huko?
Josephine Nyaniwa Ikongo ni mmoja miongoni mwa wanafunzi kama hao ambaye licha ya shule kufunguliwa wiki jana alikuwa nyumbani na babake.
Kibet. Niko Kibera. There's a student who was sent to a day school in Kisii. Tunaweka Olympic. I'm scanning and sending you the documents. Instruct the head, whoever is heading, to create space for this child.
Magoha akifululiza na msichana huyu hadi shule ya upili ya Karen C ambapo mwalimu mkuu aliagizwa ampe sare kamili huku serikali ikiahidi kumlipia karo yote msichana huyu.
Hapa na pale nilikuwa najaribu kutafuta, lakini uwezo ilikuwa haijakuwa tayari.
Nilikuwa hata nime lose hope ya kusoma, lakini Mungu ni mwema sana.
Lakini hatua ya leo, anasema Magoha, ni mfano wa kile ambacho machifu na manaibu wao wameagizwa kufanya katika kipindi cha wiki hii nzima, kwamba hakuna mwalimu anayestahili kumfukuza shuleni mwanafunzi kama huyu.
Multiplier effect of everybody getting involved with all arms of Ngao in terms of the police, the sub-chief and what have you. Can we move along and ensure that this process is ongoing? Like now this is one, but there are still about 400 and so thousand others sitting out there who have not been admitted. And the government has said that every child must go to school, and we shall ensure that that happens.
Hadi sasa takwimu katika Wizara ya Elimu zinaonyesha kwamba ni chini ya asilimia 60 ya wanafunzi ambao walifanya KCPE mwaka jana ambao wamefika shuleni. Na huku ikibainika kwamba asilimia 40 ya wanafunzi bado hawajafika shuleni, sasa amri imetolewa kwa machifu na viongozi mtaani kushirikiana na maafisa wa elimu kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanafika shuleni kufikia Jumatatu. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.